Okay. Umekuja kwenye ajenda ambayo ni nzuri sana. Labda niseme kitu kimoja. Hii dunia sasa tulionayo bila kuwa na nguvu za Yesu ndani yako, maana yake utakubali kutembea na irizi au kila siku uende kwa waganga wa kuchanje chale na ndio maana kuna watu hawezi kufanya biashara hawezi kufanya biashara bila kutegemea waganga au kutambika au kujizindika. Unaona kwa nini? Kwa sababu amekosa ile nguvu, anajiita ni Mkristo, ni Mkristo sawa. Na wana wengine wanasema manabii, sio tu manabii wa uongo, Makristo. Biblia imesema wako Makristo wa uongo. Maanake inafika mahali wanakosa zile nguvu wanaikosa ya Yesu. Kwa kinachotokea sasa wanaanza kutegemea irizi, kutegemea madawa, kutegemea ushirikina ili aweze kufanikiwa. Kwa ile yote ni mtu kukosa ile nguvu ya Yesu au ya Roho Mtakatifu na kuanza kutumia nguvu nyingine. Lakini kuna kitu hapo umekizungumza ambacho nataka nikieleze vizuri kwamba leo hii watu wengi pia hawaamini pia kwamba hata kutoa sadaka ni sehemu ya kupata nguvu. Sadaka ni nguvu. Umeeleza vizuri hapa juu ya Rahabu na juu ya ule mji wa Yeriko ambapo ilikuwa ni ngome, lakini tunaona Rahabu kwa ajili ya kuwapokea wale wapelelezi waliotumwa na Yoshua. Tunaona kabisa kwamba Rahabu aliweza kuokolewa yeye na nyumba yake. Maana yake kuna kitu alifanya kwa ajili ya watumishi pale na tunaona aliweza kuokolewa. Lakini pia tunaona ya kwamba waliambiwa wazunguke mara saba na ile mara ya saba walipiga kelele na nashukuru kabisa kabisa na hongera sana kwa kipindi kizuri hichi cha Amka kwa sababu walipopiga kelele na kuamka na kushangilia kwa mara ya saba wakazunguka, ule ukuta ulianguka kabisa.
Tarumbeta.
Kwa yote hii ni nguvu, ni nguvu pia.
Nguvu, kwa sababu isingewezekana leo sisi tuzunguke hapa alafu hili jengo lianguke tu pasina kuwa na nguvu.
Ni kweli. Pasipokuwa na nguvu ni lazima kuwa na nguvu. Ni lazima kuwa na nguvu. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ile nguvu inakuja ukiwa unafanya matendo mema mbele za Yesu. Kwa sababu unapozungumzia ibada, kwa mfano leo ni siku ambayo ni siku ya ibada, watu wanaenda makanisani, ni kitu kizuri sana. Lakini je, unaenda kufanya nini kanisani? Na mimi wasipendi sana kusema tu kanisani, huwa napenda kusema unaenda madhabahuni. Kwa sababu unajua watu wengi pia hili jambo hawajalijua kwamba madhabahu ndio kitu kikubwa kuliko hata hilo jengo ambalo linaonekana kwa nje. Kwa sababu madhabahu ndio ambapo hata mhubiri, hata mchungaji, hata huyu mwinjilisti, mwalimu anasimama kwenye madhabahu kukupa neno. Kwa hiyo tunaenda kanisani, tunaenda katika hekalu kwa njia ya kupata nguvu katika madhabahu. Kupata nguvu katika madhabahu. Lakini huwezi kupata nguvu kwenye madhabahu kama hujiunganishi na nguvu ya madhabahu, kuisaka.
Kuisaka
Mojawapo kujiunganisha ni sadaka. Kama kuna kitu umesema hapa kwamba watu wengi wanafika hatua anaweza akaahidi kitu fulani, akaahidi nadhiri fulani, baada ya hapo anaacha kufanya. Na tatizo kubwa watu wengi sana hasa kwenye swala la sadaka linawapa shida, kwa sababu wanaona wanampa mtu au wanafaidisha wachungaji au wanafaidisha maaskofu, na wengine anafika hatua anaona bora tu akagawe barabarani kuliko aende kuwapa watumishi. Kama tukivaa suti hivi wanajua hii ni stahili, ni sadaka. Lakini si kweli, si kweli. Unajua kazi ya Mungu wale wanaotumika ndo wanajua kuna kuwa na majukumu mengi sana katika eneo la huduma. Kwa unapojiunganisha, umetoa vizuri mfano mzuri wa Tabita Dorcas. Alifanya matendo mema pale ndani ya lile kanisa ambao alikuwa anachunga Petro. Lakini alipofariki, alipokufa, tunaona wale watu walionyesha matendo mema kwa Petro, na tunaona Petro aliweza kumfufua Dorcas. Kwa hiyo matendo mema yana nguvu ya kutenda kitu ndani ya mtu.
Dorcas, wale wajane.
Na tambua ya kwamba Yesu anapendezwa na madhabahu yake. Na kama anapendezwa na madhabahu yake, maana yake anapendezwa unapoweza kujiunganisha nayo madhabahu kupitia hiyo sadaka. Pale ndo tunapata nguvu.
Okay.
Haya, wanasema ni kweli Baba Askofu. Unachokisema watu wengi wanasema nina matatizo. Yaya, anasema Nyanda umenifurahisha kumleta askofu hapo. Naona anatoa uhalisia wa maisha ya ulimwengu. Haya, naomba kumuuliza mtumishi, uchache wa maji na wingi wa maji unapatikana kwa hesabu ya namba au pili, maji ya visima, mabwawa, ziwa na bahari, yapi mengi katika vyanzo vyote hivyo? Tatu, ni mtu yupi alibatizwa ubatizo sahihi kama ubatizo unategemea wingi wa maji? Haya, sawa. Huyu anasema Nyanda, hongera sana, maana wewe mwenyewe unaonekana ni mtumishi. Karibu sana madhabahuni kwetu Mihama. Anasema kwa Kifaru wa Yesu, anasema madhabahu ya uzima na amani. Anasema kipindi chenu kizuri sana. Naomba kiwe na marudio, kwani watu tunakuwa tunawahi kanisani. Mungu awabariki. By Victor Masanja toka Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Ndio.
Haya, pia kiko kwenye mtandao wa kijamii, unakiangalia wakati wowote. Hata ukitoka kusali unaweza ukaenda kwenye Amka na Tumsifu Mungu kwenye akaunti ya YouTube, lakini pia kwenye akaunti ya Star TV Habari uko kote, na kwenye Facebook ya Habari Star TV kote. Kipindi hiki kinasalia huko na sasa kiko live pia huko. Kwa hiyo muda wote unatazama, muda wote unaweza ukajipangia marudio ya kutazama mwenyewe. Yohana Mpawa kutoka Morogoro mjini, walinena kwa lugha, kila mtu alielewa kwa kabila lake. Leo hii wanena kwa lugha, hata wanaosikiliza hawaelewi, hata yeye anayenena hawezi kutafsiri. Huyu anasema hivyo. Anasema kaka Nyanda, watu wamemwacha Mungu, kanisa haliwezi kufa kabla ya mchungaji ajafa. Chanzo cha haya ni makuhani kumwacha Mungu tangu mwanzo hadi ufufuo. Biblia inasema hivyo. Kwa anajaribu kuonyesha kwamba umetoa mfano mzuri sana hapa kwamba Yesu alikuwa hana sababu ya kufunga.
Ndio, ndio. Kabisa.
Alikuwa nazo nguvu za kutosha tu.
Tayari zilikuwepo.
Alikuwa anaweza kufanya chochote wakati ule.
Ndio, ndio.
Hata asingeruhusu kujaribiwa vile. Hata hakuna mwamba angeweza kumkamata na kumsurubu.
Mpaka leo haipo.
Wasingeweza kukamata na kumpiga misumari wakati ule. Lakini alikuwa anajaribu kuonyesha kwa njia, lugha nzuri sana umetumia.
Ndio, ndio.
Huyu mtazamaji wetu anasema sababu kubwa nyingine sisi wafuasi wa haya makanisa tunaweza tusiende sana kama wanaotuongoza pia hawaendi sana. Nadhani ndio concept yake iko hapa. Kama unakuta baba askofu naye haeleweki, naye matendo yake ndio hivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Unakuta mchungaji hivyo, unakuta padri hivyo. Huyu anajaribu kuonyesha labda hawa kutokuonyesha njia sahihi ndio hatuwezi hata kupata hiyo nguvu ya maombi.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Yako mahusiano hayo?
Yes, yapo. Ni kweli kabisa. Kwanza nimshukuru sana, sijajua ni ndugu nani anaitwa,
Hajataja jina lake kabisa hapa.
lakini ameweka ajenda kubwa sana nzuri. Ni kweli, na hapa nataka ni tujielezee au niwakilishe wachungaji wenzangu au makuhani ya kwamba lazima sisi tuwe mwonekano na mwongozo mzuri kwa wale tunaowaongoza. Kwa mfano, kuna kauli moja ambayo mimi huwa siipendi kwa kweli, hasa kwetu si wachungaji au makuhani au manabii au mitume, haijalishi umeitwa kwa namna gani, wanaposema kwamba na mimi ni mwanadamu tu jamani. Unajua watumishi wengi wanajitetea kwamba mimi ni mwanadamu tu, naweza nikaanguka, naweza lakini Mungu akanisimamisha. Maneno kama haya yamezungumzwa sana kwamba yeye ni mwanadamu. Sasa unajua watu wanapokuja madhabahuni kukusikiliza hawajaja tu kama kwa mwanadamu, wamekuja kuhakikisha wewe unamwakilisha Mungu wao, ndio maana wamekuja madhabahuni. Kama una Yesu, maana yake wewe unamwakilisha Yesu katika ufalme wake. Sasa huwezi kuwa mwanadamu wa kawaida, watakuona ni mwanadamu, lakini huwezi kujifananisha nao. Biblia inasema ni laana hali ya kuhani kuwa sawa na hali ya watu, haitakiwi kabisa. Kile ambayo wale wanaowaongoza Kile kitu wanachoshindwa kufanya. Kwa mfano utakatifu. Watu wengi hawaamini kwamba mwanadamu anaweza kuwa mtakatifu. Lakini sisi hatujitengenezi kuwa watakatifu. Biblia inasema, Yesu anasema iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Yesu ni mtakatifu, kwa sisi tunakuwa watakatifu. Ukiwa ndani ya Yesu maana yake wewe ni mtakatifu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana mkubwa wa kuhani au mchungaji katika kanisa au askofu kuwa kielelezo kizuri na kuto kujitetea ni mwanadamu. Hakuna dhambi. Biblia inasema mtu anapomwamini Yesu, ukisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 20, kuna neno pale Yesu aliwavuvia watu akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, Yohana 20, 22 na 23. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akasema, akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Sasa hapo wanaoondolea dhambi ni watu gani? Ni wale watumishi walioitwa na Yesu kwa ajili ya kuhudumia wengine. Kumbe nikatambua, kumbe mimi nawaondolea watu dhambi. Sio nawaondolea kwa sababu mimi sio mwanadamu, ni kweli naonekana ni mwanadamu, lakini ndani yangu na kitu cha tofauti ambacho hicho ndo kinanipa nguvu. Ndio maana sina haja ya kutaja madhehebu ya mtu, dhehebu lake, lakini kuna madhehebu yapo ambapo hata mtu akitenda dhambi anaenda kutubu kwa kiongozi wake wa kiroho.
Lakini Baba Askofu, kuna jambo ambalo
Ndio kitu ambacho ni sahihi. Ndio.
mnajua, ndio maana shughuli yenu ni hii.
Ndio, ndio.
Mungu amewabariki hivyo.
Ndio, ndio.
Wakati fulani hivi wale wana wa Israeli wale walikuwa wanajaribu kutaka kumuona Mungu.
Ndio. Ndio.
Wanajaribu kutaka kumuona, wanajaribu kumtuma Musa, na Musa anaenda huko, na Mungu akijaribu kutaka kuleta mapigo, alikuwa Musa anaongea naye, wakati mwingine anamwambia tulia, nitawachafua hawa.
Ni kweli.
Lakini wakaambiwa wajiandae, wale watu waliambiwa wajiandae kwamba anaweza kuja.
Ndio.
Watu wakafua nguo na wakafanyaje na wakajitakasa na nini,
Wakajitakasa, wajitakasa, ndio.
wakang'aa, wakiamini labda ndio hivyo. Lakini in fact ni kwamba ndio hili swali langu liko hapa kwamba njooni mfano kanisani mkiwa mmejitakasa, labda mkiwa mko wasafi.
Ndio.
Watu wanadhani ni kununua suti kama hivi unapendeza, lakini kumbe labda kujitakasa ni kuwa msafi, kufanya matendo yaliyo sawa na mazingira kama haya.
Ndio. Ndio.
Sasa tunajuaje kwa sababu katika kuipata nguvu hiyo tunajuaje sasa haya ndio mambo ya kuwa wasafi? Tunafanyaje? Kwa sababu hapa mimi na kusikiliza kwa makini sana kwamba moja, ili uweze kuwa na maombi vizuri, kwanza lazima uwe na nguvu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Swala sio la maombi tu, kuwa na nguvu, lakini unasema uweze kufanya matendo yaliyo mema.
Ndio. Uwe na nguvu.
Unatuambia hivyo. Lakini sasa tunajuaje haya ni matendo mema? Sisi wanadamu tunajuaje? Tukifanya nini ndio tunaanza kujua haya ni matendo mema? Na tunajuaje haya ndio mambo Mungu anayataka haya? Kwa sababu kuna mtu mmoja hapa anasema hivi, 2025.
Ndio. Ndio.
Haya, huyu mtu mmoja anasema Mungu mwenyewe Nyanda alikuwa anajua tutafanya mambo mabaya. Taurati kaja, msizini, akasema hivyo. Sasa kama Mungu alijua lazima tuwekee sheria. Sasa kama Mungu alijua lazima tuwekee sheria, utaratibu na kanuni za kuishi, alijua tutafanya tu. Kwa huyu anajificha kwenye ile msiibe, msizini, usitamani mwanamke asiye wa kwako, usiseme uongo. Anasema haya yote alikuwa hana sababu ya kuyaleta, alijua mtafanya.
Amesahau kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu uko juu ya sheria. Maanake hayo hayakuhusu wala hauhusiki katika hayo, kwa sababu uko tayari katika ulimwengu mwingine. Unajua kuokoka ni kuhamia katika ulimwengu mwingine.
Lakini Yesu alipokuja akati anasema akuja Alakutengua ile Taurati ile, anawachia tu Roho Mtakatifu pale.
Alikuja kuitimiliza.
Abidi kuitimiliza. Kwa hiyo sasa kama alituachia Roho Mtakatifu na ambaye anashughulika na hii, automatically zile Taurati zimekufa. Kwa maneno hayo unayosema wewe kwamba sasa zile sheria hata zina sababu, tunaye Roho Mtakatifu bana.
Yani zile kuna kitu kinaitwa utaratibu. Biblia inasema mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Lakini sheria ni amri au kitu ambacho kiko ndani ya mtu ambacho hawezi kutekeleza kizuri. Na ndio maana
Mfano
kwa mfano labda mtu anataka kuacha ulevi. Anataka kuacha ulevi, lakini kila akijitahidi kuacha ule ulevi anashindwa, anajikuta kila siku kaenda baa kwa ajili ya kunywa. Sasa hii ni kwa sababu ile sheria. Unajua dhambi nayo ni sheria ndani ya mtu. Lakini mtu akishamwamini Yesu anapewa sheria ya utakatifu. Yaani mtu akishamwamini Yesu katika roho na kweli. Ndio Biblia nimesema katika roho na kweli.
na kweli
Maanake kuna watu wengine wako katika roho lakini sio kweli. Lazima wawe katika kweli pia, ambayo hiyo kweli ni neno lake. Maana Biblia inasema Yohana Mtakatifu 17:17 kwamba uwatakase kwa hiyo kweli. Kwa watu wanatakaswa kwa ile kweli, ambayo kweli ni neno. Unaona? Kwa tunarudi pale pale kwamba neno ndio linalomfanya mtu aweze kuacha dhambi, aweze kuacha uovu. Lakini ile neno pia linamfanya yeye kutenda mema. Kutenda mema, kutenda mema, kutenda mema. Kwa hiyo kuna swali muuliza hapo kwamba mtu atatambuaje kwamba haya anayofanya ni mema?
haya ni mema.
Ni mema.
Yaani unaweza kujipima mwenyewe kwamba hiki ni jema.
Kwamba ni mema. Ukisoma kitabu kile cha Wafilipi, Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 4, Biblia inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Maana yake ni nini? Kutenda mema, jambo la kwanza, kutenda mema ni kufanya kitu ambacho hakikuhusu wewe, yani hakina faida kwako. Ndio maana ya kutenda mema. Kama unamjengea nyumba mke wako kule, sio kutenda mema, ni majukumu. Unasomesha mtoto Ulaya, unamsomesha mtoto shule ya gharama, yale ni majukumu. Unatunza familia yako, yale ni majukumu. Umejenga nyumba yako ya kuishi, yale ni majukumu kama ya kawaida. Umenunua sabuni dukani ili ukaoge, yale ni majukumu. Lakini tunapozungumzia swala la mema, mema maana yake ni kufanya yale mambo ambayo hayana faida kwako, yana faida kwa wengine. Kwa hiyo unapofanya kitu kwa ajili ya wengine, kwa mfano kama Kornelio ambaye yeye alitokewa na malaika na kuambiwa kabisa maombi yako na sadaka zako zimefika mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaonyesha mema. Kumbe alipokuwa akionyesha yale mema, yale mema yanaonekana mbinguni, yanaonekana katika ufalme wa Yesu. Kwa hapo inaonyesha kabisa kwamba unapotenda mema, kutenda mema ni kufanya kitu ambacho hakina faida kwangu au kwako. Maana ndiyo maana ya kutenda mema. Lakini swali la pili, unatenda mema wapi? Hiyo ni jambo la pili sasa. Unatenda mema katika eneo lipi? Kwa sababu kuna mema ambayo unaweza kuyatenda ambayo pengine hayo mema ni kwa sababu kuna kitu fulani unakitafuta. Kuna maslahi fulani unayatafuta ndio unafanya hivyo. Lakini mema huwa mtu anayatenda ambayo hata hayana maslahi, kwa sababu watu wengi sana wanatenda mema ambayo yana maslahi.
Lakini baba Askofu, mimi nilikuwa naona pale alikuwa ana sababu gani Ibrahimu kusema huyu sio mke wangu, ni dada yangu wakati ule?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu si ndio faida yenyewe hiyo, kwa sababu tangazo ni kwamba unaweza ukauawa hapa.
Ndio.
Baada kusema ni mke wangu huyu, akasema huyu ni dada yangu. Akapona kidogo pale na mambo akaendelea. Baadaye kesho mfalme anamwambia sasa, mume yule ni mume wangu, mume wangu ni nabii wa Mungu, Ndio maana hukufanikiwa kufanya chochote hapa.
Ndio maana Mm.
Mwite na nini. Ibrahimu akapata mali, akapewa na kijakazi, wakaondoka wakaenda kule.
Mm. Mm.
Ulitumika uongo.
Mm.
Ulitumika uongo kwa nabii wa Mungu, kwa Ibrahim.
Kwa Ibrahim. Mm. Mm.
Sasa karibu sana Baba Askofu.
Asante sana, asante sana. Kwa swala la Ibrahim ndio.
Nimetoa huo mfano kutokana na maelezo yako hayo. Karibu sana.
Okay, asante sana. Ibrahim kwanza, jambo la kwanza aliingiza hofu, woga. Akiona kwamba mke aliye naye ni mzuri, kwamba anaweza akachukuliwa au akauawa yeye mwenyewe kwa sababu ya uzuri wa mke wake.
Akachukuliwa wakati wote wa mke wake
Lakini yeye alikuwa na mtazamo ule. Yamkini na sio yamkini, ndivyo ilivyo. Lakini Yesu hakuwa na mtazamo ule. Yule ulikuwa ni mtazamo ambao yeye alikuwa nao kama wa kibinadamu. Lakini pia hii pia inanifundisha hata mimi kwamba jambo la kwanza ambalo kitu ambacho watu wengi wanakikwepa hasa watumishi ni kwa namna ya kwamba yeye anafikiria kwamba yani hawako tayari kwa ajili ya kupoteza niseme maisha au uhai katika au mali katika ukweli.
au mali
Unaona yeye alichofanya pale sio tu kusema uongo, yeye alikuwa anataka kuokoa roho yake kwamba sasa hapa nisiweze. Lakini unaona unajua pia Yesu anapotaka kutimiza kusudi lake huwa
na mpango wake
anamtumia. Anamtumia huyo mtumishi katika hiyo hali, lakini baadaye tunaona kwamba hata yeye kuna vitu ambavyo havikwenda sawa na ilifika mahali ya kuweza kukaa katika ule msingi mzuri wa kiimani. Lakini kikubwa sana ni kwamba hii inatufundisha kwamba tusiogope, tusimamie kweli.
ukweli.
Tusiogope, tusimamie kweli, kwa sababu Ibrahim aliogopa.
Tusimamie kweli.
Yeye aliogopa kifo, aliogopa kuuawa, hakuogopa kusaliti mke wake.
Sasa ndio maana swali lile la kwamba matendo gani mema unaweza kuyapima, maana hapo umetoa mfano, una uwezo wa kujikana wewe, yaani kama nitafanya jambo halina faida kwangu, kwako, huo ni wema.
Ndio. Ndio.
Huo ni wema.
Ni wema.
Alichokifanya Ibrahimu ni wema ule katika mazingira yale. Sasa
Alichofanya Ibrahim
kwa mazingira yale tunaweza kukichukua kama sehemu muhimu ya kujifunza kama wema.
kwa mazingira yale hakufanya wema. Na hiyo haifundishi kwamba watumishi sasa wauze wake zao kwa ajili ya njaa au kwa ajili ya magumu fulani ambayo wanayapitia au kwa hofu pia ya kifo. Unaona, lazima huo ulikuwa ni uovu. Na sio uovu tu, ulikuwa ni kitu ambacho hakina utukufu mbele za Yesu.
Oh, of course anaitwa Kuhani Elisante Kifaru wa Yesu.
Ndio.
Tuko naye hapa kutoka katika kanisa la House of Prayer Reformation ambalo liko Kitangili hapa Mwanza, kwa wale ambao si wenyeji sana, ambao wako Dar es Salaam waje kufika Mwanza, Kitangili iko Mihama.
Mihama.
Bado ukisema Mihama unakuwa umewapoteza. Nafikiri ukiwa unatoka airport ukifika kona Bwiru pale unaenda
Unafika Kitangili madukani, alafu naelekea Mihama.
Kitangili madukani unaenda unapanda kule juu Mihama kule.
Ndio.
Kwa hiyo kanisa lako liko maeneo gani pale?
Liko maeneo ya Mihama, wanaita Mihama maduka 9.
Ukishaacha ile lami ile ya lami unaenda, kuna msitu mmoja hapa ule msitu uko kulia nadhani kama unaenda
Ukishaacha lami, ukishamaliza lami unashuka chini pale. Ndio. Yani tuseme tunatazama ile jiwe kuu.
alilojua kule chini, kumbe kule chini.
Jiwe kuu. Unajua Yesu alinipeleka kule kwa sababu moja. Nikakumbuka neno moja Yesu alisema yeye ni jiwe kuu la pembeni.
Na kuona nyinyi mkikaa jiwe kuu pale.
Kwa hiyo tuko kwenye madhabahu pale, madhabahu ya uzima na amani, huku tukitazama jiwe kuu la pembeni.
Kwa hiyo
Lakini kikubwa sana niseme kitu kimoja kwamba tunawakaribisha na hata leo tunaendelea na ibada. Tunaanza leo saa 4 kamili. Saa 4 kamili tunaendelea mpaka saa 8 mchana.
Sisi tutakuja kuwatembelea siku tukipata mwaliko bana, tutakuja hapo na sisi kuhudhuria ibada, Tunaamini Yesu ni moja ya jina muhimu sana katika kutatua matatizo ya watu.
Ndio. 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 Karibuni sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Ndio, ndio.
Ni jina hilo pekee linatosha au mpaka kuwe na visaidizi vingine kuweza kusaidiwa na Yesu? Kwa mfano, tunaona wachungaji, maaskofu wanatumia visaidizi, na mwaga chumvi, mafuta, vitambaa. Kuna clip moja nilikuwa naona wengine wanalishwa majani. Unalishwa majani, unaambiwa bwana, hiyo clip naona ililiona Kenya ile, unalishwa majani, alafu na wengine wanaenda wanatandikwa bakora, chapo bakora kanisani kwanza, alafu unaambiwa baada ya haya Yesu Kristu anakusaidia. Kwa hiyo maana yake Yesu, jina Yesu pekee linatosha, alitoshi au mpaka kuwe na visaidizi kama chumvi na vingine?
Aha. Okay.
Au hivyo vinazungumzwaje kwenye Biblia? Mafuta, chumvi, vitambaa na vitu vingine. Maandiko yanasemaje juu ya visaidizi hivyo vya kusaidia watu katika kupata nguvu?
Niseme jambo moja la muhimu. La kwanza tuondoe hilo kauli kwamba ni visaidizi. Sio visaidizi, bali ni nguvu ambayo unajua nguvu, nikisema nguvu ya Yesu namaanisha nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu inayoweza kutoka ndani ya mtu ikaenda kwenye kitu chochote, hata hichi kiti. Hata hichi kiti nilichokalia hapa. Anaweza kukaa mtu aliye mgonjwa, nikakiombea hichi kiti hapa nilipokaa, akaja mtu aliye mdhaifu akakaa kwenye hichi kiti akapona, kwa sababu tayari kuna uwepo, kuna kimvuli ambacho nimekaa hapa, ile nguvu inavuvia. Tunamwona Paulo naye alitoa leso, alitoa vitambaa, wakapelekewa wagonjwa. Hii niseme ni kurahisisha nguvu iwafikie watu. Kwa mfano mtu yuko hospitali ametundikiwa drip, hajiwezi, saa nyingine hata kuongea hawezi, labda amewekewa mashine ya kupumulia, hawezi. Sasa unajua imani huja kwa kusikia. Sasa hata ya kusikia asikii, kwa sababu hata ufahamu hana, amelazwa, yuko hospitali. Sasa njia gani inatumika? Na pengine labda huyu mtumishi huyo kuhani hawezi kufika pale hospitali kwa vigezo fulani fulani, hawezi kufika pale, lakini inaweza ikachukuliwa nguo au huyu mtumishi anaweza akaombea chochote kile, yule mgonjwa akaenda kuvikwa au kupakwa na akapokea uponyaji. Kwa hiyo si kwamba ni visaidizi tu, bali ni nguvu kamili za Yesu.
Okay.
Ila kitu tu ambacho naweza kusema ni kwamba ambacho pia ni makosa ni kutumika kile kitu kama sehemu ya ibada kila mara, hata ambapo hakuhitajiki. Hilo ni jambo lingine. Yani kwamba haiwezekani tu tunaonana sasa hivi nakupa, tunaonana tena sasa hivi nakupa labda hicho kitu ambacho Yesu ameniongoza. Kwa hiyo inategemeana, kwa sababu shida za watu zinatofautiana.
Okay.
Alafu pia kuna sehemu zingine huwezi kumwombea mtu kwa kumwekea mkono. Huwezi kumwombea mtu kwa kumwekea mkono, lakini unaweza kumwombea, ukaombea mafuta ukamwambia ajipake. Kuna watu wanaota vidonda. Watu wanaota vidonda ambavyo ni vya ajabu kwenye mwili wake. Pengine huwezi kumwekea mkono kwa muda ule, lakini unaweza kuombea mafuta kawa. Lakini kikubwa sana kila kinachofanyika lazima iendane na neno. Kwa hiyo hizi tusiite visaidizi, bali tuite ni maono na ni mafunuo ya kuwaponya watu katika shida mbalimbali walizonazo, bila kujali umbali, bila kujali ana tatizo eneo gani, lakini anaweza kusaidika. Na saa nyingine labda nyumba, unajua nyumba za watu wengi zina matatizo mengi. Kuna mtu mwingine amejenga nyumba yake nzuri, akiingia ndani ya nyumba anasikia kuweweseka, anasikia kichwa kinauma, mwingine hawezi kuingia humo ndani. Sasa fikiria, labda natoa mfano, fikiria labda ni mchungaji wa una watu 500 labda, ambao ni wafuasi pale kanisani. Sasa unatakiwa upite kila nyumba, yaani upite kila nyumba ukaombee, utamaliza muda gani? Labda mwingine anakaa Kisesa, mwingine anakaa labda Buswelu, mwingine anakaa Sengerema. Utamalizaje hizo nyumba za washirika kuziombea? Kwa hiyo unaweza ukaombea kitu fulani ambacho Yesu amekuongoza, hata kama ni chumvi, alafu watu wakaenda kumwaga kwenye ile nyumba, kwenye nyumba wanapokaa, na baadaye ile nguvu ya Yesu inafanya kazi. Kwa sababu nguvu ya Yesu tunaambukiza, yaani unavuviwa.
Okay.
Nguvu ya Yesu mtu anavuviwa, anarithi. Yaani si kila mtu kwamba anapokea toka mbinguni, hapana, unarithi. Ndio maana tunaenda, mtu anataka kubariki mtoto anaenda madhabahuni, anaenda kuombewa.
Okay, kwa hiyo maana yake ni kwamba
Ndio.
mafuta na vitambaa na vingine kama ulivyofafanua ni vitu vinavyoweza kuwa sehemu mojawapo ya kusaidia ile nguvu halisi katika kumponya mtu.
Kwanza hivyo vitu ulivyovitaja ndio watu wanavitumia. Wanavitumia, watu wanavaa mavazi. Kwa unaweza kuombea vazi la mtu. Sio dhambi. Yaani kwamba mtu aseme kwamba kwa nini umeombea nguo hujaombea mtu. Sio dhambi. Na sidhani kama kuna mtu anaandika hilo angenisaidia kwamba kuombea nguo, yani mbadala ya mtu kaombea nguo ni tatizo. Unaweza kuombea chochote, hata soda. Tusiende tu kwenye mafuta, hata soda, hii soda ya dukani. Unaweza ikaombewa vizuri ikatakaswa. Na hata kama mtu ana vidonda vya tumbo akanywa na vidonda vya tumbo vikaisha. Kwa sababu kinachotokea hapo ni ile nguvu ndani ya ule mpako wa mafuta ndani yake. Ile nguvu ndio inayofanya kazi. Ile nguvu ndio inayofanya kazi. Kwa hiyo haijalishi hata akishika mti tu.
Ndio maana yake kwa lugha nyingine
Ndio.
kama tukivishangaa hivyo tuanze kumshangaa Yesu, kwa sababu hata Yesu alifanya baadhi ya matendo.
Yeye ndo alifanya kitu ambacho nafikiri Nyanda hata huwezi kukubali kwamba tutoke hapo nje uniambie bwana macho yanasumbua niteme mate makohozi ya asubuhi haya niteme kwamba niteme hapo nikoroge alafu nikupake. Nafikiri hiyo, na kwanza niseme hiyo, naona wengi hawafanyi, watumishi pengine wanaogopa labda kwamba hii itakuwaje.
Sema huyu ile Yesu alifanya.
Alifanya hayo. Kwa hiyo inategemeana, isipokuwa tu isifanyike kitu kimazoea.
Kwa sababu nafikiri kama nitakuwa sijakosea vizuri, nadhani hata kuna vazi la Yesu lilifanya jambo.
Tena sio jambo tu, mpaka lilipigiwa kura kwa sababu lilikuwa thamani.
Lilifanya watu mtu apate kipande akiamini hii nguo ilivaliwa na Yesu,
Waling'ang'ania hata mtu apate kipande. Ndio. Kabisa.
huenda ina upakwe.
Na hapo umenikumbusha kitu pia ambacho Roho Mtakatifu ananiambia hapa. Unajua vazi ni roho pia. Vazi ni roho. Kuna watu ambao akiona ndugu yake amekufa, amefariki, kuna baadhi ya mila wanagawana hata nguo za marehemu. Unaona? Wanagawana hata zile nguo za marehemu, wanagawana. Mwingine anasema bwana hata wewe chukua hata soksi. Itakuwa baraka kwako. Wanaamini hivyo. Wewe chukua hiyo suti, inategemea. Sasa nitaka kusema hivi, vazi ni roho. Huyo aliyekufa alikuwa na roho ya namna gani? Kama alikuwa na roho ya Yesu na alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, maana yake wewe unayechukua kile kitu ndani yake, maana yake unarithi ile nguvu yake. Lakini kwa mfano labda akiwa ni mchawi, mshirikina,
Okay. Kapewa maushirikina yake.
mwabudu makaburi, unachukua vile vitu, maana yake unarithi zile roho zake. Kwa hiyo kama nguo ikiombewa katika roho ya kweli, nikimaanisha nguvu za Yesu zilizo sahihi, ile nguo pia inaweza kumfungua mtu. Kwa hiyo hakuna mipaka. Ni neno kwamba hakuna mipaka katika eneo la ufungulivu au uponyaji.
Okay. Okay, anasema wema pia una faida. Yesu alisema ukitenda wema utakula mema. Haya. Okay, anaitwa Frenki, anatokea Nzega, Tabora. Haya, mwingine anasema Nyanda asikwambie mtu bwana, Ayubu alikuwa mwanaume ndio alikuwa na nguvu za kutosha za imani. Mimi mwenyewe tu nikichukuliwa mkate wangu tu nasema sasa hii nini, lakini alinyang'anywa kila ulichokuwa unakijua wewe, na baadaye alimwambia Mungu, yuko na yeye. Hii ni imani na nguvu ya ajabu.
Mm.
Anamtolea Ayubu kama mtu aliyekuwa na nguvu ya imani, kwamba mtu ambaye alipata msukosuko ule, mali zake na kila kitu.
Okay. Mm. Mm.
Haya, sawa. Mwingine anasema